Shikamoo.
Marahaba, niambie.
Naomba hela ya shule.
Sasa saa ngapi kwani?
Saa 11 na dakika zake sijui.
Saa 11 unaenda shule kufuata nini?
Ah, mi nataka niwahi bagia ujwe.
Bagia?
Eh.
Mimi nilijua utaniambia unawahi masomo, kumbe unawahi bagia.
Elimu haina mwisho anko.
Ila bagia.
Bagia mwisho saa 1:30, ukichelewa muza bagia naondoka.
Bwakila.
Mjomba anko.
Wewe kwa nini umempiga mtoto wa watu?
Yupi?
Huyu mtoto wa mama Omari.
Sisele.
Eh.
Shetani bana alikuwa analeta ubilisi wake. Sio makusudi.
Shetani anahusika vipi?
Shetani sasa kwani mimi nimefanya makusudi?
Yaani usimsingizie shetani kabisa, kwa sababu mwezi huu mashetani wote wanafungwa minyororo.
Shetani anafungwa minyororo?
Eh.
Wewe mbona sijawahi kukuona na minyororo?
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Wewe Stani?
Ah.
Haya, mwanaume usokuwa na kifua sasa na hili kalitangaze.
Lipi?
Nimepigiwa simu na watu wa usalama wameniambia nafaa sijui kwa karibu na mama ili tufanye kazi.
Watu wa usalama?
FBI.
Yaani wewe ufanye kazi gani?
Yaani mama watu wake wa usalama kasema mtafuteni huyu anafaa, kwa hiyo wamenipigia.
Aha, kwa hiyo ndio mwisho wake ikoaje?
Fomu sasa wanataka fomu kwenye niwatumie 100,000 ili wanisajili kwenye na internet yao sijui website.
Yaani wewe ndio wanataka wakupe kazi, alafu wewe tena utoe 100,000. Kweli ina make sense?
Stani wanasili, yaani kuna vitu wamenielezea wewe kwenye nchi hujui vitu Stani. Hebu ngoja nitumie afu nitakupigia.
Kwa hiyo ndio wanataka kutuma hiyo hela?
Eh.
Namba walikupigia namba gani?
Namba yao.
Eh, yaani mwisho ngapi?
Si namba za usalama wewe utazijulia wapi Stani?
Wewe nitajie.
80 64 49 mwisho huko.
Asa hiyo si namba mpya ya Bwakila?
Eh?
Hiyo si namba mpya ya Bwakila?
Bwakila?
Ah.
Mtoto mimi nitakuja kumua siku Stani. Upo naye hapo?
Bwakila sikatoka hapa sasa hivi.
Mwambie alo. Haya.
93.7 EFM Tabora. Tabora.
Bwakila.
Talia jioni baadaye tunafuturu nini?
Magimbi na chapati.
Magimbi na chapati?
Eh.
Bisili magimbi na chapati sifuturu mimi.
Sasa utafuturu nini?
Kama wewe unakula magimbi na chapati muda wa kufuturu. Bisili sasa basi tuache tuamue moja mchana huu.
Haya basi tutakula chips na kuku.
Chips na kuku futari wapi? Na bwana wezili kama vipi tujue moja.
Basi chagua wewe unataka kufuturu nini?
Mchana huu.
Mchana huu vipi baadaye?
Hawana vipi na mjomba bwana jiongeze ujue kabisa mtoto leo kakamatika. Mjomba Stani.
Anko Bwakila.
Kuna
Eh, niambie.
Charlie Fulu.
Nani wewe?
Bwakila.
Bwakila ndo nani?
Mtoto wa Mkude Simba.
Ah, niambie Bwakila.
Fulu ngali ngali barida.
Babako kaenda wapi?
Babako kakumgunda.
Hebu ongea Kiswahili basi na wewe.
Kaenda shamba.
Ah, okay. Sasa alikuachia maagizo yangu?
Maagizo?
Ya.
Maagizo gani kwani gwe nani?
Mr. Bakola.
Ah, aliniachia.
Sasa baba yako aliniambia ana dawa ya mbu ya kienyeji kutoka kwenu Koko Lelo. Na huku bado mbu anatusumbua sana.
Mbu wanakusumbua?
Ya sana.
Ah, upana wa karibu hapo.
Kina nani?
Mbu wanakusumbua.
Da, afadhali ya baba mtu, mtoto ndo bule kabisa. Hebu kuwa serious bwana. Bwakila.
Ko tuliga kuya kwa mama tukusaidie. Ah? Sasa.
Aha.
Uwa mbu mmoja.
Alafu
akifa wenzie sote enda msibani.
Ha?
We lala.
Mkude.
Stani.
Sikia sasa.
Eh.
Kazi uliokuwa unaitaka imepatikana.
Eh, alhamdulillah.
Na imekuwa kama bahati. Bosi mwenye kampuni niko naye hapa.
Bwana we. Kwa makini, kwa makini. Kwa mkweli bwana.
Eh, huyo hapa ongea naye.
Halo.
Habari yako kijana?
Salama. Ndio hivyo alivyosema hivyo hivyo.
Ah, okay. Kwanza nikuhakikishie kazi umepata.
Mungu akubariki halo.
Sasa nataka kujua katika kampuni yangu matunda gani utaniletea?
Kwa msimu huu labda mananasi.
Yo, naumwa nini?
Naumwa mawazo, shule inafunguliwa kesho kutwa.
Mawazo gani? Shule imefanya nini sasa?
Mjomba Stani,
Anko Bwakila,
kuna ulazima wa kuendesha leseni mpaka uwe na gari? Kuna ulazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu?
hiyo lazima.
Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni huna, lakini ukipiga starter gari inaenda, kuna ulazima wa leseni?
Kwa sheria za nchi yetu huwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni.
Kwani leseni ni kitu gani kwenye gari? Yaani nini?
Leseni ndio inakutambulisha kwamba we ni dereva na umesoma.
Kumbe kuendesha gari mpaka usome.
Yani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu.
Ah. Sasa magari ya waheshimiwa wale waheshimiwa wanakaga kushoto hapa. Dereva ndio aliyosoma kwa hiyo.
Kumwendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma.
Kwa hiyo mheshimiwa pale kwa kushoto unamaanisha kichwani mjomba?
Mimi sijamaanisha hivyo Bwakila.
Wewe.
Bwakila we, mimi na mama yako unampenda nani?
Baba. Nawapenda wote.
Mimi nimeenda Marekani, mamako kaenda Uingereza. Wewe unaenda wapi hapo?
Hapo Uingereza, naenda Uingereza.
Kwa hiyo unipendi Bwakila?
Sasa kupenda na kwenda Uingereza wapi na wapi?
Nabadilisha. Mimi nimeenda Uingereza, mamako kaenda Marekani. Unaenda wapi?
Safari hapo Marekani.
Bo, unaenda alipokuwa mamako wewe, kwa babako uji?
Uingereza si nishaenda tayari.
Umeenda Uingereza? Umeenda lini?
Kwenye swali la kwanza.
Bwakila.
Mama, eti mama, mjomba.
Afu Bwakila punguza masiala. Mzaa punguza kabisa.
Mjomba si mama lakini.
Kwa hiyo ndo nini sasa?
We mama tu.
Bwakila.
Bwakila imwana kigoda imwana.
Nini wewe?
Bwakila imwana kigoda imwana.
Mbona sikuelewi?
Ongea bwana, mimi najiimbia imbia mwenyewe.
Hivi kwa mfano, shangazi yako amekugea mandazi 6.
Shangazi akupe mandazi 6. Unamjua unamsikia wewe?
Hebu nisikilize basi. Alafu baadaye akakuongeza mandazi 9.
Aha.
Lakini katika mandazi yote hayo umekula mandazi 2. Je, utabakia na mandazi mangapi?
Kwanza shangazi yupo unasema wewe mkubwa mdogo?
Tufanye mdogo.
Bora angekuwa mkubwa shangazi mdogo alomba wewe. Unamjua shangazi unamsikia?
Mkude.
Kamili kamili gado.
Hivi ile pesa ya jeshi nilokupa bado unayo?
Nasumbua kidogo huko. Kila mtu mkude mjeda, mkude mjeda.
Sasa mimi nimekamatwa hapa. Nimekamatwa na wanajeshi.
Isa.
Wamenikuta nimevaa nguo yao. Sasa wakaniadhibu, nikaona bora niseme ukweli. Mimi nguo kweli ninazo 2. Lakini moja anayo ndugu yangu.
Ndugu yako yupi huyo sasa?
Wewe si unayo ile pensi niliyokupa?
Umenipa mimi nguo ya serikali ya jeshi?
Si nilikupa pensi ya jeshi.
Lini umenipa nguo ya jeshi?
Si ulivyokujaga majuzi hapa nyumbani?
Wapi?
Si ulivyokuja da Mkude?
Da ndo wapi?
Bwakila.
Anko.
Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu. Unakuta binadamu mwingine ana grupu A, kuna mwingine ana grupu B, kuna mwingine ana grupu O.
Ndio. Ka. Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B, na kuna grupu O.
Yes. Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti.
Bwakila, katika maisha yako kitu gani ambacho unakiogopa sana?
Mjomba, mifuko ya rambo.
Wewe, mbona chips ulizozileta zina michanga?
Mimi nilikuuliza nikuwekee tomato, ukanijibu nini?
Nimekwambia weka kila kitu.
Kinachokushangaza kukuta michanga nini na ulisema mwenyewe ka kila kitu?
Sasa ndo uweke mpaka michanga.
Tena nimesahau majivu, nikuletee.
Bwakila,
Huyo eti huyo. Naam, niko kwa kina Dula Abdalla Ismaili huko.
uko wapi? Kila siku uko kwa kina Dula, akati huyo huyo Dula anafaulu. Mimi nimetoka hapa na bajaji yangu huu mpaka shuleni kwenu. Matokeo yake umepata 0-0. Wenzio wanachukua mazawadi, wamefaulu. Kwa nini lakini Bwakila?
Babake na Dula Abdalla Ismaili, sio alivyoingia na mlenji pale, bonge la lenji.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wasema uzaga ndio umeenda kununua bajaji, eti shule unakuja na bajaji mpaka shule jana.
ndo nini sasa?
Ndio nini? Acha nifeli mwakangu. Oyo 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 oyo, kirusha mabomu mzuka unapanda, kirusha mabomu mzuka unapanda, che cheke che chekele chekele,
Oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Ea. Ea. Mzuka wewe. Ya. Bwakila, kwani wewe timu gani mbona sikuelewi elewi?
wa kimataifa da Yanga Afrika ni Jangwani pale.
Kumbe wewe akili zako fyatu. Yanga si ndio ilofungwa sasa?
Yanga imefungwa.
Ya. Wewe umeangalia au umehadisiwa wewe?
Afa nyinyi Dula, nyinyi Dula.
Dula kafanya nini sasa?
Wakusemaga Yanga tumeshinda, kumbe Simba. Dula hayupo makini. Mjomba.
Nimesikia leo hujaenda shule.
Ah, shule ya nini bwana, mimi nikae tu nisubirie kuja kupata kazi.
Utakuja kufanya kazi gani kama hujasoma?
We nawe sasa kunywa mipombe tu basi.
Nani unayemjua wewe kapata kazi kwa ajili ya pombe?
It's okay, it's okay. I pa nanguma. Kulukutanta mantetele.
Nini wewe?
Umesikia taarifa zangu za shule jana?
Taarifa gani?
Kwenye michezo nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Hicho ndo unachokijua wewe, ila darasani kichwani hamna kitu.
Waweza lau michezo. Ngoja siku jibwa la ndani mle likate kamba ndio utajua umuhimu wa kukimbia.
Stani, nikitoka Marekani habari ya kurudi Morogoro sasa full stop.
Naam Mkude. Aha.
Nitafutie nyumba mjini, nikitoka Marekani nafikia mjini. Sawa?
Hasa hapo nyumba nzuri na bei rahisi ni Kinondoni.
Kinondoni?
Eh.
Wewe. Hebu nitafutie Temeke bwana.
Kwa nini?
Ah, we tafuta Ilala au Temeke. Kinondoni.
Mi bana, hadi yetu iko pale pale bana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi prrr, barabarani pipi pwa mpaka da natoka pale rrr, tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani prrr, nazula juu huko. Ah, limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Si shida tufike Sauzi, sio umepoteza wenyewe.
Kwa nini unapenda kukatalia vitu ovyo? Haya, Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond na bifu naye?
Baba. Bifu gani uliokuwa nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba sema una hela.
Pumbavu. Mbona elewa? Mkude.
Simba aka Lion kwenye misitu ya huko mbugani.
Ehe, umefikia wapi?
Kuhusu nini?
Swala lako la nyumba.
Kujenga bondeni serikali walivyopiga X.
Eh.
Ah, vitu vidogo kwangu hivyo.
Hasa vitu vidogo vipi? Wakati serikali wameshakuona huko bondeni, wamekuwekea X. Inakubidi uame tu.
Yaani kwa hiyo ndio study akili yako. X ndio inihamishe mimi, yani kupiga X ndio nihame.
Sasa utafanyaje?
Nafuta.
Mjomba.
Eh, za Morogoro.
Mbaya, lakini sio mbaya sana, nzuri kidogo mbaya.
Ubaya yake nini sasa?
Naumwa.
Unaumwa nini?
Nimeanguka, nilipanda juu ya mnazi.
Jamani, hasa juu ya mnazi ulikuwa unafanya nini?
Bima.
Bima?
Usimeni kati ya bima ya afya.
Bima ya afya imefanya nini?
Mwaka wa pili ujue sijaumwa, pesa zako zinaenda bure bure.
Kwa hiyo
nimejiangusha, twende nao sawa na pesa zako. Nimefeli.
Ina maana wewe hujaona matokeo yako? Yaani unashindwa mpaka na huyu jirani huyu, mtoto wa mama nani huyu? Nani huyu jirani huyu?
Nani?
Huyu jirani yetu hapa nyuma hapa.
Abda.
Eh, Abdalla. Anakushinda akili hata Abdalla.
Abdalla Ismaili kafaulu.
Yaani mtoto amefaulu mpaka nimempenda sana.
Ah, basi mimi walimu watakuwa wananichezea akili zangu. Yeye kafaulu kivipi sasa?
Kafaulu kivipi? Wewe unafikiri mwenzio zumbukuku kama wewe na walimu wewe wakuchezea akili kwa kipi? Kwa nini?
Unajua mimi na Abdalla tunakaa dawati moja shule.
Kwa hiyo
kila kitu mimi nachukua kwa Abdalla na paste na kukopi kwangu. Afu mimi ni feli ya faulu.
Ah, kumbe ndo maana umefeli.
Kwa nini?
Wewe jina lako umeandika nani?
Abdalla Ismail.
Asa unaitwa Abdalla Ismail?
Ah. Dula ushanifelisha hivyo ujue.
Asalamu alaikum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jana wakati tunakula daku,
Allahu akbar,
kuna chakula kilibaki.
Tumsalieni Mtume.
Cha kushangaza, nimerudi leo chakula hakipo.
Astaghfirullah.
Vipi, ulikimwaga?
Kumwaga chakula, wewe si ndio ulioniambia kumwaga chakula zambi?
Kwa hiyo leo hujafunga.
Eti
Leo hujafunga.
Kumwaga chakula wewe si uliniambia zambi?
Kwa hiyo umekula.
Hmm?
Umekula.
Kwani wewe alokuambia kumwaga chakula zambi nani?
Maandiko yanasema hivyo.
Mimi sijala, wewe hujala. Na maandiko anasema hivyo. Nani alokula kama sio malaika wamekuja kutokoa? Tungekimwaga tungepata zambi. Unacheza na malaika nini mjomba?
Wewe Mkude, Mkude.
Nini stani?
Wewe mbona rafiki yangu nakupigia simu upokei?
Niache bwana, mwenzio mchina ananila hapa.
Anakula?
Ya, tokea jana mimi naliwa. Stani nitakupigia bwana.
Yaani sijakuelewa unaliwa vipi?
Dubu hii.
Ah, umenitisha.
Kani kabisa mwa Tanzania, karibia na DRC Congo, karibia na Kigoma Bujumbura. Trafiki akasababisha gari. Wewe weka hapa mjinga, shusha kio. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, Diamond. Ayayaya. Hakuna wimbo ambao unaupenda kama ule ulioimba na Lavalava. Baada ya kutoa wimbo na Mabutale, achana na huo Tetema. Wa wa wa. Asante. Hii pesa itakusaidia katika shughuli zako. Hapana. Shughuli yangu, kazi yangu hainiruhusu kupokea rushwa. Basi chukua Diamond karanga. Ah, ulifikiria nini kufanya biashara ya karanga na wewe msanii? Kwa nini usingeuza madawa ya kulevya? Hapana. Madawa ya kulevya haimaanishi kila msanii auze madawa. Ah, basi nashukuru, asante. Mungu akubariki kwa kunipa hili boksi. Mungu akujalie na kwa heri, ufike salama unapokwenda.
Halo.
Mkude.
Eh.
Nitakupigia, nipo toilet.
O, nini?
Niko toilet, nitakupigia.
Bwakila umeenda naye?
Bwakila yuko sebleni, mimi niko toilet.
Ya, mtoto umemwacha?
Nakwambia hivi, Bwakila yuko sebleni, mimi niko toilet.
Sasa umemwacha na nani mtoto nawe? Mbona akili zako mbovu?
Nipo chooni.
Oh, nijua uko nchi za watu.
Baba.
Mama, wewe kuamkia uwezi.
Nimepitia bana. Shikamoo.
Mbavu. Shikamoo. Baba eti shikamoo.
Marahaba. Eti marahaba, shikamoo baba.
Habari za Kenya unazo?
Hivyo basi nataka kuzungumzia masuala ya kukalisha mwenzio.
Kukalaisha vipi? Mbona wewe unakalaisha wenzio? Unafahamu kama mmefungwa Kenya huko?
Mimi masuala ya mpira niko tusheni hapa nasoma shule. Eti shule nasoma hisabati.
Tangu lini umekuwa msomi bwana? Mmefungwa Kenya, habari unazo?
Sasa wewe timu inajiita eti Kalia bangi. Ukitoa kalia ile inabaki nini hapo?
Bangi.
Sasa bangi sio wauni hao. Wacha endelee na uni wao. Kwanza wametufunga bangi tu ndo zimefanya hivyo.
Bwakila. Vipi mjomba?
Shwari.
Umefunga leo? Mbona unaongea kama una kitu mdomoni? Wewe usije kawa umekula mandazi ya futari jioni. Bwakila, umefunga kweli?
Funga.
Sasa mbona unaongea hivyo?
Niache nimeze kwanza anko bana.
92.5 EFM Dodoma. Dodoma.
Halo, Stani.
We vipi, mbona simu usiku usiku?
Nisikilize basi, nimefika pale njia panda, nakaribia kufika home. Hapa wauni wanaokaba kushoto kulia?
Nilikwambia usipite kushoto, kuna wakabaji.
Kwa hiyo hapa nigeuke, yani kushoto huku kama kuna ingia chini, kulia huku ambapo kama unaenda juu.
Nisikilize, pita kulia.
Kulia kushoto, mbona ueleweki sasa bwana?
Kushoto kuna wakabaji, pita kulia.
Yeah, mama!
We nini?
Kimvuli changu.
Lion of Simba State America, New York, opposite na Ikulu.
Gari huko Marekani bei gani?
Gari?
Ah.
Unamaanisha kaa?
Yes.
Okay. Ukinunua labda huku unaongezewa gari kama ile ya kwako.
Kude, hebu acha uongo basi.
Uongo?
Kuwa serious.
Labda nilokutumia juzi ile ya 50 Cent uliona?
Ah, niliona.
Nauzwa milioni 27 huku. Gari yako milioni ngapi?
Milioni 7.
Sasa hizo unapata kama tatu. Ukinunua labda unaongezwa gari. Ukienda kununua Apple supermarket unapewa gari ya kurudi nayo nyumbani, usije kuliangusha Apple. Ukiguna kama hivyo unalipwa milioni 300. Kwa hiyo kwa siku ukipiga mpaka jioni naongeza mabilioni kama 97 nukta.
Do you say this like money?
Hebu ongea Kiswahili sasa nikuelewe.
I did money talk, you are drinking.
Wewe jifanye unaongea lugha zako hizo, ila ukumbuke soda hiyo 2500.
Are you 2500? We. 7 Up 500 acha mbili.
Kumbe Kiswahili vizuri unajua eh?
I don't understanding Swahili talk English.
Mwaka huu bwana, kilimo kimenikubali. Katika eka 15 zote ukiangalia ni mahindi, yani shamba limejaa mahindi, limejaa mpunga.
Hongera sana.
Kiufupi tuseme labda kimejichanganya kilimo mwaka huu kwangu.
Safi.
Nimekosa milioni 50, milioni 40.
Acha bwana.
Maisha ya kijijini Morogoro nasema hivi. Bye bye.
Wala kuja kuishi Dar sasa.
Wewe chefu chefu, hebu niache. Akili yangu Marekani.
Marekani?
Nauli kwanza bei gani Marekani?
Kwa ndege au?
Pikipiki.
Sani.
Niambie.
Fulu, we. Una namba ya Diamond hapo?
Wewe namba za Diamond za nini?
Kuna video yake moja kashuti yule, ameshuti na simba. Sasa nataka niongee naye, nitalipata wapi na mimi toi kama lile nishuti nitoe video kaya kwake?
Acha ujinga wewe, lile sio toi, yule simba wa ukweli ukweli.
Simba wa kweli kweli?
Eh.
We, simba huyu anayeweza kula mtu?
Simba huyo huyo unayemjua wewe.
Sasa yeye kaweza kushuti naye vipi?
Sasa wamempa nyama tu kala kashiba, wameshuti naye.
Eti?
Eh.
Sawa kabisa. Kwa hiyo hata mimi unamaanisha anaweza kushuti naye?
Mbona shuti naye tu Mkude.
Mfano nyama kama kilo ngapi?
Unakadiria tu kama kilo 5 hivi.
Ya, umempa kilo 5. Siku hiyo yeye anataka kula nyama kilo 10. Afu ndo upo ndani na kikamera chenu mle. Nini kinachofuata hapo?
Ushaanza basi fikra zako mbovu.
Fikira mbovu? Acha mimi nitashuti na paka huku. Kuna mipaka nyumbani huku nitashuti na.
I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about
Bwakila, hivi kati ya pesa na akili wewe unachagua kitu gani?
Anko. Pesa na nini?
Na akili.
Akili zipi sasa? Maana kuna akili nyingi hapo ujue. Au unasema akili za shule wewe?
Ah.
Ah, kati ya pesa na akili.
Ah.
Hapo kwa mimi hapo lazima tu nitachagua pesa yangu.
Unachagua nini?
Mimi lazima tu nichague pesa. Akili misa nini?
Makubwa kweli kweli.
Ukubwa wake nini sasa? Kwani we akili na pesa unachagua nini yangu?
Mimi nachagua akili wewe.
Akili?
Eh.
Ya. Ah, lakini sawa, kila mtu si anachagua kitu ambacho yeye hana.
Nini?
Kila mtu anachagua kitu ambacho hana. Kwa mimi nimechagua pesa kwa sababu sina pesa mimi.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Aka, kwani nimekuchagulia? Si umechagua mwenyewe.
Bwakila.
Anko.
Ah, umekwenda kufeli mitihani kizembe kwa kweli.
Bahati mbaya anko.
Bahati mbaya gani? Watu tunafanya kama tunatupa hela kwenye shimo la choo kweli.
Elewa bahati mbaya basi anko.
Sio bahati mbaya Bwakila, kwa sababu hesabu ni zile zile ambazo tunafundishana kabla ya kwenda kulala. 5 mara 5, 7 mara 7, 13 mara 2. Leo unakwenda kufeli kweli?
Usiseme hivyo anko, ukiwa nje ya uwanja mtu unaona. Utasikia oh, pale angepiga shuti. Ingia wewe uone.
Lakini wewe sio kwenda kufeli hesabu zile bwana.
Sio mimi, hata wewe ungefeli tu, bahati mbaya.
Ni feli vipi?
Aya, 700,800 mara 800,922 ngapi?
Nini?
Nini nini sasa? Ushafeli hapo.
103.3 Mbeya.
91.3 EFM Mwanza.
Stani. Nayo yapitia mwaka huu, mwaka umeanza vibaya.
Kila mtu anapitia mambo magumu bwana.
Yaani kama hali itaendelea hivi, mimi nauza.
Unauza nini?
Mama mzazi nauza.
Unauza nini?
Wewe ngoja tuone, lakini mpaka miezi mitatu mbele Stani, hali bado iko hivi hivi. Nauza.
Yaani wewe unauza nini, mbona ueleweki?
Wewe si unachukuliaga mimi mzao. Huamini mimi ninachokwambiaga. Mwezi wa 10 wa 11 hali bado hivi hivi inakaba. Nauza.
Unauza nini sasa?
Figo.
Bwakila.
Bwakila, Bwakila, Bwakila. Anko.
Kwa hiyo umeona umefeli, umeamua kunitupia mitihani yako hapa, umeondoka, si ndivyo?
Kumbe nimefeli eti. Nimefeli eh?
Wewe unasema nini wewe? Wakati hisabati umefeli, Kiingereza umefeli, maarifa jamii umefeli. Hivi utakuja kufaulu somo gani wewe?
Achana na mitihani hiyo, futa. Chekiwa dini kwanza.
Dini ndio umefanya nini wakati dini ndio umevuruga kabisa? Sasa hii swali la 9 unaenda kukosaje?
Swali la 9? Hebu nichekie linasemaje? Nikubukulie hapa.
Nabii wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama ni nani?
Sasa hilo si nilipata, ticha kanikosesha naye.
Umepata wapi bwana? Haya, umejibu nini?
Nabii wa nini?
Wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama.
Tazani.
Nani?
Tazani.
Tazani ndio nani sasa?
Yule.
Naongea na Kidonto.
Ndio mwenyewe. We nani?
Mi Happy.
Happy yupi?
He jamani, kwani unafahamiana na Happy wangapi?
Nafahamiana na Happy mmoja.
Happy upi ambaye unafahamiana naye?
Happy birthday.
Baba.
Baba. Hivyo shamfinya mtoto hivyo unaanza kujishaua.
Eti Mtoto huku.
nini? Nini wewe?
Mtoto amenani?
Amefanya nini mtoto?
Si ndo hapo sasa mimi.
Amefanya nini mtoto kwa kila?
Kwanza kwa nini mmemuita malaika? Misielewi bwana.
Sasa huyo si mtoto mdogo, lazima awe malaika, aitwe malaika. Ukiwa mdogo kwa malaika.
Nimemrusha kwenye dirisha lakini haja paa sasa, sijui imekuwaje. Naona kaenda chini moja kwa moja.
Nini wewe?
Mtoto nimemrusha hajapaa.
Mama we.